Yes, important. I changed my nickname now is Mr. Robertinho.
Is it okay for you?
Yes, no, it's okay. Mr. Objetivo, because I like too much talk about the our performance. I have my plan for play well and win. I don't like talk too much about the some points because about that I have objective. Play well and win.
Thank you, Mr. Objective Football, Roberto Oliveira, aka Robertinho.
Yes.
Okay, thank you. Now it's your good time to give us info about the technical preparation of your team ahead of this Kariakoo Derby.
Okay. You have a question?
Yeah, please start by analyzing technical preparation of our team.
Okay, listen. Listen. For me, no, derby is derby. Everything is possible. Okay? It's the first point. If football don't have, it's not one exactly science. Okay? Everything is possible during 90 minutes. But I respect our opponent, okay? Because we have a good strategy for tomorrow. Every game we have a new history, okay? But I believe too much in our capacity. I believe too much in the quality of the players, and I have good relationships with the players. It's very, very positive for one ready coach. And I have opportunity tomorrow to repeat the same good performance and win. It's our objective. If for me, I like too much derby. For me, is don't have stress because I like too much football, stadium full, Maracanã, 200,000 people. I like too much. For me, football is pleasure. It's not stress. About that, I believe too much in our capacity, in my players, in talent of the players, consistency of positive result, and I respect my opponent too.
Thank you, coach. Now, I received 5 questions from the media. Yes, the first question.
Coach, you good?
Good, everything good.
My name is
The national team and was champion with Fluminense. I love too much play football. It's my job, it's my life. For me, don't have pressure. Every game you need to win. Big club need to win every game. Tomorrow, I respect my opponent because I have important players, okay? But Simba have important players too. About this point, is my style, is my mentality.
Thank you, coach. The third question. Yes.
Morning, Coach. Mthokozisi from Far Post in South Africa. Coach, I mean, look, I've traveled all the way just to watch the game. It shows how big a game it is. How do you approach the game? How do you prepare for this game? And what's the message to the players ahead of the game?
Thank you, our good friend from South Africa.
Okay, listen, tomorrow have too much emotions, okay? If you have a possibility, for example, tomorrow maybe have one surprise. Why not? Maybe have a surprise tomorrow. It's my strategy. I cannot talk now about my strategy. But if football is nice, sometimes I use new players, some new players I can change tomorrow because, for example, my opponent have one strong middle field. For example, I need to stop this guy. You understand? I need to block this guy. It's a new strategy. But what's my objective? Tomorrow, give opportunity for the best player start game during the week. Because don't forget, now Simba Sports Club, between top 10 in Africa is number 5. Number 5, official information, huh, of CAF.
About what? About our performance and the score goal too much. Because it's good example, one good reference for derby tomorrow, you understand? I go use this positive point for tomorrow because, my friend, we respect you, okay? But we are here for winning. My objective will be every time, play well, play strong, stop my opponent in middle field. For what? For score goal and win.
Thank you. And the last question.
Listen, it's important. We concentrate for prepare one good program for tomorrow, okay? During the week, I repeat, 11 players, okay? He started every game, but in second half I change in my training, my program, another option. But I don't decide now what's my decision for tomorrow. I wait more one day for decide about this, okay? Second point, my friend, every derby, for working Simba, for working big clubs, you need input in your mind, you work with responsibility because you have fans, you have a name of the club, you have many, many, many responsibility. Is my objective. What's my objective? My friend, respect. If, for example, Kapombe is the best during the week, why not? I go start with him. You understand? For what? Because in football, you need good motivation for winning. You need good motivation for input outside your personality. It's my objective. Football, one coach, in my opinion, cannot talk too much before game. Okay? I think it's better I respect too much the coach inside the pitch. Because before game, everyone understands the football. After game is more than before. But during game, just the coach. Okay? I have responsibility. Never I go bring decision about the bad player for start game. Never. I go give it priority for the best player during the week in the last games for start game tomorrow.
Thank you, Mr. Objective. Are you going to miss any player today, tomorrow?
Yes, yes. I think just I have just one small problem with Israel, okay? Because Israel is injured, but I wait the decision of doctor today for decide if I can use or not.
Thank you. Then let's give chance to Shomari Kapombe atufungulie kodi na yeye. Thank you, coach.
Thank you. I stay here.
Don't leave your player alone. Yeah, you stay there.
Stay, sure.
Yeah. Yeah, tumemalizana na coach Roberto Oliveira Robertinho aka Mr. Objective Football, na sasa tuko na Shomari Kapombe. Shomari, dabi nyingi sana kwenye miguu yako, hii ni nyingine na kwenda kuongezeka. Ni nini faida ya michezo hii mingi, wewe kushiriki michezo hii mingi kwako na kwa timu yako, kabla hujaelezea namna ambavyo wachezaji mmejipanga kwenda kupambana na Young Africans Sports Club kesho?
Ya, kwanza naweza kusema kwamba mi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla.
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tulipata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu.
Asante Shomari, na niwakaribisha sasa wanahabari, maswali Tano kwake Shomari Kapombe. Kama una swali basi sogea hapa ili uweze kusikika na wale ambao watakuwa nyumbani sasa wanatufuatilia. Karibu hapa, karibu. Karibu sana.
Yes, Shomari, ni miongoni mwa wachezaji ambao mmecheza mechi nyingi za dabi. Ni kitu gani ambacho ni ngumu experience ama haujakizoea kabisa kwenye mchezo mkubwa wa dabi?
Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho unaweza kusema kwamba sija experience kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika michezo hii ni moja kwa moja kuweza kuimagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyoyafanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe.
Na naweza kusema kwamba kitu cha kwanza umesema kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi, na nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini, kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndo tunaliangalia sasa hivi.
Asante. Swali la tatu kwake Shomari.
Shomari, mechi kama ya kesho, mashabiki hawategemei kitu chochote zaidi ya ushindi. Nyinyi kama wachezaji mnawaahidi nini mashabiki kuelekea kwenye game ya kesho?
Na cha kwanza kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunahitaji support yao kubwa, kwa sababu sisi hatuwezi bila wao na wao hawawezi bila sisi, na wao wakiwa nje kama mchezaji wa 12 wanaweza kutupa nguvu sisi ili akuweza kufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa nayo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuwapa performance nzuri na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la nne kwake Shomari Kapombe. Swali la nne, sogea hapa karibu.
Naitwa Imelda kutokea Bala TV. Natamani kufahamu kwamba umecheza michezo mingi ya dabi ya Kariakoo. Kitu gani special ambacho kimeandaliwa kwa mashabiki wako siku ya kesho?
Mimi binafsi nimecheza michezo mingi na huu pia unaokwenda unakuwa mchezo mwingine. Mimi binafsi naweza kusema kwamba nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa performance nzuri mashabiki wangu na wanachama wangu ili waweze kupata furaha katika siku ya kesho.
Swali la tano na la mwisho kwake Shomari. Yes.
Shomari, shalom. Kwanza mnaenda na mchezo mkubwa kesho, timu kubwa mnacheza na timu kubwa nyingine. Pengine kwa upande wenu mlipokeaje kwanza taarifa iliyotolewa na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba Kibu Denis atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wa kesho? Hii kama wachezaji imewapa nguvu gani na pia mnahakikishaje labda pengine morali ya Kibu Denis kwa sasa ipoje kwa upande wenu?
Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo vinaongelewa nje, sisi kama wachezaji hatuwezi kuviingiza ndani ya timu. Kinachoongelewa nje tunakiacha nje kwa sababu inakuwa ni pressure iko nje. Sisi kama wachezaji tuna focus nini mwalimu anachotuambia na nini kitu timu ina ambacho inahitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeconcentrate katika mchezo wa kesho kuweza kwenda kupata performance nzuri na matokeo mazuri. Na vile vile tunawa respect wapinzani wetu kwa sababu tumeona kwamba wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano yote. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelifanyia kazi na ametupa mbinu ambazo ni nzuri ambazo zitaenda kufanya kazi katika mchezo wa kesho.
Ya, nakaribisha swali la mwisho, bonus question kwake Shomari. Yes, karibu.
Kumwambia Mheshimiwa Rais juu ya maboresho haya ambayo ameyafanya kwenye uwanja wa Taifa.
Karibu.
Asante. Kwanza kwa niaba ya wachezaji sisi timu ya Simba tangu uwanja ulipofanyiwa marekebisho tumekuwa ndio timu ya kwanza kucheza katika uwanja huo na quality tulioikuta sio ile ambayo ilikuwa mara ya kwanza, tumekuta quality kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwanza tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wote kwa ujumla ambao wameshirikiana kuweza kurekebisha maboresho, kufanya maboresho makubwa katika uwanja na kuelekea katika mchezo huu kutokana na maboresho yalopatikana, na imani mchezo utaenda kuwa mzuri na kila mchezaji ataonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Na imani kwamba hata watu waliokuwa mbalimbali wa nchi mbalimbali watautazama mchezo huu kwa kupitia nyanja tofauti, na imani kwamba tutaonekana wachezaji wote na Tanzania kwa ujumla itaonekana mpira wake umefikia wapi.
Asante sana Shomari, asante coach Robertinho, na niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Shukrani baba.
Yeah.
Okay, brother.
Sasa kabla sijawakaribisha Young Africans Sports Club, naomba niketi katikati, nina ujumbe kidogo hapa ambao yes, kabla sijawakaribisha na nitakuwa na ujumbe mfupi kwenu wanahabari wa Tanzania wapenzi.